Hatua 5 za kuongeza damu mwilini. Kabla hatujaziangalia hizo hatua, kwanza tuangalie nini maana ya anemia na vitu gani vinavyosababishwa hii anemia. Anemia ni hali inayotokea pale kiasi cha seli nyekundu za damu zinapokuwa chache kuliko kawaida, au seli hizi nyekundu zinapungukiwa na chembechembe ya hemoglobin. Kwa lugha rahisi tunasema ni upungufu wa damu mwilini. Kuishiwa damu hupelekea mwili kuwa mchovu kwa muda mwingi, misuli kuishiwa nguvu, mudi kubadilika na kupata ganzi mara kwa mara. Tatizo linavyokuwa kubwa zaidi, basi linaweza kupelekea matatizo kwenye moyo, ubongo na viungo vingine vya mwili. Hivyo basi anemia ni hali ya upungufu wa chembechembe za hemoglobin kwenye seli nyekundu za damu kama hapo mwanzo tulivyosema. Hii hemoglobin ni aina ya protein iliyoundwa na madini ya chuma kwa wingi inayohusika na kusafirisha hewa safi ya oksijeni kwenye damu. Chembechembe hii kumbe ndiyo inayoipa damu wekundu wake. Kumbe basi kwa maelezo ya hii chembechembe, maanake kwamba mtu mwenye upungufu wa damu yaani anemia, basi anapata upungufu wa hewa ya oksijeni mwilini kutokana na kwamba vibeba oksijeni ni vichache. Pia chembechembe hizi za hemoglobin zinahusika pia katika kupambana na maradhi au kuganda kwa damu, na hizo kuzuia damu kuvuja sana pale mtu anapopata ajali. Upungufu wa madini ya chuma ni chanzo kimojawapo cha kupungukiwa damu mwili, na wajibu wa taasisi ya kupambana wa magonjwa yaani Center of Disease Control. Wanawake ni kundi lenye hatari zaidi. Hivyo kuna umuhimu wa kuruisha madini haya ya chuma yanapopotea kwa kula zaidi vyakula vyenye madini ya chuma. Sasa tuangalie dalili za upungufu wa damu mwilini. Mwili kukosa nguvu na uchovu wa mara kwa mara kwa mara, mapigo ya moyo kubadilika badilika na moyo kwenda mbio, kupumua kwa shida na stamina pia hupungua, maumivu ya kifua, kusinzia sana na mwili kutokuwa sawa, mikono kuwa ya baridi na kupata maumivu ya kichwa. Muhimu kufahamu ni kwamba anemia huanza taratibu bila kuonyesha dalili zozote, lakini tatizo huwa linazidi kuwa kubwa kadiri muda unavyoenda, na hasa pale ikiwa kuna vitu hatarishi zaidi ya kimoja vinavyopelekea anemia. Kuna sababu kuu tatu ambazo kwa nini umepata hiyo anemia, yaani upungufu wa seli nyekundu za damu. Sasa tuangalie hizo sababu hizo tatu, kwamba sababu ya kwanza, upungufu wa madini ya chuma, yaani vitamini B12. Hii inaweza kutokea endapo utaacha kula madini au yani baadhi ya vyakula vyenye madini haya kwa wingi, au kwa watu wasiokula kabisa nyama na mazao ya wanyama. Mwili unahitaji zaidi madini ya chuma na vitamini B12 ili kutengeneza hizi chembechembe za hemoglobin. Pia wanawake wapo kwenye hatari zaidi kama nilivyosema hapo mwanzo, upungufu wa damu, hatari zaidi ya yani kupata upungufu wa damu kuliko wanaume. Hii inatokana na kupoteza damu nyingi sana kipindi cha hedhi. Lakini kwa mama wajawazito hii ni dhahiri kwamba mtoto anapokuwa tumboni kwamba kuna mgawanyiko wa damu. Kwa hiyo mtoto naye anahitaji damu na yeye mama pia damu, kwa hiyo of course damu inapungua. Lakini ukuaji wa fungus wa Candida, hii hupita kiasi kupunguza uwezo, yani uwepo wa mwili kufyonza vitamini. Lakini tukiangalia tena kuna kitu kinachoitwa autoimmune, yani haya magonjwa ya autoimmune ambayo Kinga ya mwili inashambulia seli za mwili na saratani na figo, magonjwa ya figo. Lakini pia tuangalie tena matatizo kwenye mfumo wa chakula, sababu inayotokana ambayo ni sababu inayosababisha upungufu wa damu ni matatizo kwenye mfumo wa chakula. Haya yanayopelekea uchakataji wa chakula kuvurugika na mwili kushindwa kufyonza madini na vitamini za kutosha. Lakini pia kama mtu unameza sana vidonge mara kwa mara, basi mfano vidonge vya kupunguza maumivu hasa ya aspirin. Lakini leo tunaangalia sasa vitu ambavyo au vyakula unavyotakiwa kuepuka kama endapo wewe una upungufu wa damu. Vyakula hivyo ni kama vifuatavyo: sukari iliyoongezwa kwenye chakula na kinywaji, nafaka zilizokobolewa, tatu, maziwa yaliyosindikwa kiwandani, na nne, unywaji wa soda. Soda ina sukari nyingi, haina virutubisho vyovyote na huzuia ufyonzaji wa madini ya chuma mwilini. Kwa hiyo hivi basi unatakiwa kuepukana navyo. Pia kahawa na chai nyeusi. Ugonjwa yani unywaji huu wa kahawa kupita kiasi huu inazuia kufyonzwa kwa madini ya chuma mwilini. Sasa tuangalie hizi hatua kuu tano za kuongeza damu mwilini. Hatua ya kwanza ni kuimarisha ufanyaji kazi wa bandama. Bandama ni nini? Bandama ni kiungo kinachohusisha na utengenezaji wa seli nyekundu za damu na pia huweka msawazisho wa majimaji mwilini. Kama bandama yako ina shida, basi hii ni sababu ya kwanza kwa nini una upungufu wa damu mwilini. Tumia vyakula vifuatavyo ili kuweka sawa bandama yako. Vyakula hivyo ni kama spinach, mboga zingine za kijani, maboga na mbegu za maboga na karanga. Hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuimarisha mfumo wa chakula. Hatua ya kusafisha na kuimarisha mfumo wa chakula ni muhimu sana, kutokana na kwamba unaweza kula vyakula vyenye madini chuma kwa wingi, lakini mwili ukafeli kufyonza haya madini kuingia kwenye damu. Tatizo ni kwamba una hali inayoitwa leaky gut syndrome. Angalia kuna mfano, kwa mfano nitakupa huu mfano ili uweze kuelewa nini maana ya leaky gut syndrome. Utumbo mwembamba ndio huhusika na uchakataji wa chakula na kisha virutubisho muhimu kuruhusiwa kuingia kwenye damu, na makapi zikiwemo sumu, virusi, bakteria na vimelea wabaya hutolewa nje. Sasa ukuta huu ni kama chekeche linalochuja vitu vizuri na vibaya. Chekeche hii linapotoboka hutokana na ulaji wa vyakula hatarishi na uwepo wa fungus, zinaanza kuruhusu sumu na vitu hatari kuingia kwenye damu. Kitendo hichi cha kutonoka yani kutoboka hii kwa chekeche hii kwenye utumbo na tumbo tunaita leaky gut, na mkusanyiko wa dalili mbaya zinazotokana na hizi sumu, yani vimelea na takataka kuingia kwenye damu kama allergy, kichefuchefu na mwili kutosaga chakula vizuri, tunaita leaky gut syndrome. Hii ni hatua ya pili katika kukarabati mfumo wako wa chakula ulioharibika kutokana na lishe mbaya. Unaweza kujaribu digestion package care. Hii hapa huwa mara nyingi inasaidia sana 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 sana. Lakini tuangalie hatua ya tatu. Hatua ya tatu hii ni kutumia kwa wingi Chakula au vyakula vyenye madini ya chuma. Hatua inayofuata katika kuimarisha utengenezwaji wa seli nyekundu za damu ni kuongeza kwenye sahani yako chakula chenye madini chuma kwa wingi. Vyakula hivi ni kama nyama, samaki, karanga, maharage na mboga za kijani kama spinach, viungo kama maini ya madini ya chuma ambayo yanapatikana mengi sana yanapatikana kwa wingi zaidi. Lakini hatua ya nne ni kupunguza msongo wa mawazo. Kama unapata msongo wa mawazo, hasira, hofu, kushindwa kusamehe watu, basi unapunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa bandama yako. Hivyo basi hakikisha unakuwa na ratiba ya kupumzika na kufurahia maisha na kupata usingizi wa kutosha. Lakini hatua ya tano na ya mwisho, hatua hii hutumika virutubisho ili kuongeza uzalishaji wa damu mwilini. Virutubisho hivi ni kama vitamin B complex. Tumia pia mimea ya tiba yani ya Wachina kama ginseng na spirulina na maro powder zenye madini ya magnesium na madini ya chuma kwa wingi. Basi nikutakie siku njema na nikutakie pia afya njema. Bye bye.